Idara ya afya kaunti ya Busia inasema asilimia 28 pekee ya wakazi wa kaunti ya Busia ndio wamepata chanjo dhidi ya uviko 19, ni COVID-19. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Robert Malala ni kwamba idara hiyo ilikuwa imelenga watu wapatao 600 zaidi kabla ya kufika Disemba mwaka 2022.
Leo tumekuwa na mkutano na washikadau mbalimbali katika idara ya afya. Jambo kuu ni kuhamasishana jinsi ya kuweza kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi kupata chanjo ya COVID-19. Kwa ujumla tunakadiria kufikia idadi ya watu karibu 600,000 katika kaunti yetu ya Busia ambao wanafaa kupata chanjo kamilifu.
Mshirikishi wa chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 katika kaunti ya Busia, Nelson Andanje, amesema kwa licha ya kampeni ya chanjo dhidi ya ugonjwa huo kuendelea kote katika kaunti ya Busia kwa watoto kati ya umri wa miaka 12 hadi 17 na watu zaidi ya umri wa miaka 17, wanahofia idadi ndogo ya wale ambao wamejitokeza. Akiongea mjini Busia wakati wa mkutano ulioleta pamoja viongozi wa makundi ya wenyeji wa kaunti ya Busia, ikiwemo vijana, watu walio na ulemavu, wafanyabiashara, viongozi wa kidini miongoni mwa wengine, chini ya ufadhili wa shirika la Amref, idara ya afya imefichua kwa wanaume ndio wamesalia nyuma zaidi katika chanjo hiyo ikilinganishwa na wanawake.
Bado tuko chini kwa vile tukijumlisha watu ambao wako miaka 12 kuendelea mbele wote katika kaunti ya Busia, wale ambao wamepata chanjo ni 28% ama asilimia 28. So unaona kwamba bado kuna nafasi kubwa ama pengo kubwa, kwa vile tunakuwa tunatarajia kwamba ikifikia mwezi Disemba tuwe tumefikisha asilimia 70. Tulipoanza tuliona kwamba wanaume walikuwa wanajitokeza kwa wingi, lakini ikifika wakati wanawake ama wamama wakajitokeza wakapita wanaume.
Busia County tuko na kazi mingi sana ili tuweze kufikia hawa wazee, na among the things tuko na hizi myths and misconception ambazo watu wanasema, wazee wanasema ya kwamba ukikunywa pombe hawezi pata hii ugonjwa wa COVID-19. Na pia ukiangalia katika mila na tamaduni zetu zinaonyesha ya kwamba wanaume wako na poor health seeking behaviors. Sasa utapata ya kwamba wanaume wana prefer kukaa nyumbani. Watu wengi wasipojitokea, tunaweza kuona ya kwamba kutakuwa na mkurupuko wa huu ugonjwa. Tukiweka kuzingatia kwamba Busia County, it's a county that is a border county.
Aidha, baadhi ya maafisa wa afya nyanjani yani CHVs wamefichua kwa baadhi ya wenyeji hasa wanaume wamekumbatia matibabu ya kienyeji kupambana na korona na kupuuza chanjo hiyo, huku mwenyekiti wa mashirika ya huduma bodaboda Eric Makoha akitaja kuwepo na dhana kwa ugonjwa wa COVID-19 haupo tena.
Mashinani ni kama watu wamekwama kidogo kwenda kupata chanjo, maana wakati mwingine mwanzoni ilisemekana kwamba ni homa. Kwa hivyo wengi wanatumia zile mbinu za kienyeji ya kutumia mitishamba, hawatilii maanani sana kutumia kwenda kwa chanjo.
Wengi walikuwa wameogopa kusema kwamba now that serikali ilikuwa imejaribu kuambia kwamba mambo maski wametoa, disco imerudi, wakiangalia hakuna kushikwa na askari. Sasa bodaboda wengi walikuwa wamesema kwamba hii ugonjwa ni kama umeisha.
Baadhi ya viongozi hao wameapa kuhakikisha kwa wanahamasisha wafuasi wao kuchanjwa ili kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Nitaenda kuhamasisha walemavu wote katika Busia Kaunti nzima ili wapate chanjo.
Nimefurahi sana kupata fursa kuhudhuria huu mkutano so that tuweze kuangalia ni mbinu gani ambazo tutatumia ili community yetu ya key population pia iweze kupata chanjo ya corona.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nasema asante sana Robert Malala, mwanahabari wetu, kwa ukamilifu wa hiyo taarifa ambayo pia inanipatia muda bora wa kuaga mtazamaji wangu.